Ameliweka wazi bosi kutoka katika lebo ya Konde Gang ambaye tunamjua kabisa kwamba ni Harmonize. Kwa hivi sasa amejiweka tofauti kabisa na wasanii wengine wa Tanzania. Ameandika maneno haya: "Count me out of Tanzania artists that think you can against Nigerian artist, maybe in the next generation I may my confidence Wizkid inspire, inspire." Lakini pia akasema pia swaga zake ni kama za Burna Boy. Lakini pia akasema pia katika swala zima la time management ameongelea msanii kutoka Nigeria ambaye ni Davido. Lakini katika hao watatu basi akamwongeza pia na msanii mwingine ambaye tunamjua katika kipindi hichi hapa amekuwa akisumbua sana katika lebo ya Joslin ambaye tunamjua kama Ruger. Lakini pia Ruger akasema kwamba Ruger alimuonyesha vitu vingi sana alipokuwa kwenye set ya video ya I'm Single Remix. Basi naweza nikasema kwamba kwa hivi sasa basi mimi nitakachoenda kuambia basi kwa wasanii wa Tanzania wajue kabisa kwamba labda next generation ndio wataweza kuweza kwenda kushindana na wasanii kutoka katika nchi ya Nigeria. Lakini yeye mwenyewe Harmonize amejitoa katika listi ya wale wasanii ambao wanataka kushindana na Nigeria. Yani amemaanisha kwamba wasanii ambao tuko Bongo, especially Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anapenda sana kushindana na Nigeria. Harmonize amesema kwamba ni bora waungane na kuweza kupeleka hii Afrobeat katika viwango vingine, no matter what, Afrobeat iweze kwenda katika level za kimataifa. Bana, sitakuwa na la zaidi kwa muda huu. Bye bye for now.